Na mtazamaji, viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanamtaka Rais William Ruto kushikilia agizo lake la kuwafurusha wanaoishi kwenye ardhi ya ekari 3,000 inayodaiwa kuwa ya magereza kando kando ya mji wa Kitale. Viongozi hao wanasema tatizo la unyakuzi wa ardhi imefanya eneo hilo kukosa miundo msingi ya serikali ya kutosha. Collins Shitiabai na uketo wa taarifa hiyo.
Ni hafla ya kwanza ya kufuzu kwa askari 254 wa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia iliyofanyika katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Kitale. Hii ni baada ya kupitia mazoezi na mafunzo kwa miezi mitatu ili kusaidia utekelezaji wa sheria za kaunti pamoja na kutoa huduma nyingine muhimu.
My administration is committed to ensure that their welfare is taken care of through access to quality health care, timely payment of monthly remuneration.
Viongozi kutoka bunge la kaunti ya Trans Nzoia wakionekana kukerwa na kile walichokiita agizo la rais kutotiliwa maanani ya kuwataka wanaoishi katika ardhi ekari 3,000 inayodaiwa kuwa idara ya magereza kuondoka ili kupisha ujenzi wa miundo misingi ya serikali.
Wakati huu tunasema wale walinyakua mashamba, wale walinyakua manyumba za serikali, tafadhali tokeni. Hakuna vile tunaweza enda kucheka na nyinyi vile president alisema,
Mheshimiwa Rais wa nchi ya Kenya alipofika hapa Kitale, yeye ndiye alisema wale wanyakuzi wa mashamba ya umma zaidi ya eka 2,000 waondoke hapa hapa prison.
Wanasema baadhi ya wanaoishi katika mashamba hayo ni watu wenye ushawishi mkubwa ambao wanahujumu harakati za kurejesha shamba hilo la umma kwa idara ya magereza.
kwa sababu wanyakuzi hawezi nyakua mashamba na wamekaa ndani na wanakuambia wawache. Kama ni kuwacha, basi tuambie hapa, hata sisi tuende tunyakue.
Mpaka hawa wanyakuzi tuwaondoe mara moja, tuko na jeshi letu limetoka leo. Kama wanashindwa, mimi ndio komanda nitangulie mbele, hii watu waondoe mara moja.
Aidha, wanasisitiza umoja baina ya viongozi katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuharakisha kutekeleza miradi ya maendeleo.
Na kuna miradi ambazo national government inafanya katika kaunti yetu, na mimi naomba national government kama kuna any project ambayo wanaleta katika kaunti hii yetu ipitie kwa mikono ya gavana wetu.
Natumai ya kwamba vijana hawa ambao wamepewa kazi siku ya leo wataweza kufanya kwamba tuweze collect close to 1 billion.
Wawache George Natembeya afanye kazi yake hapa ambayo viongozi wananchi walimpatia, na pia asaidie rais wetu William Ruto kuachieve ile manifesto yetu ya Kenya Kwanza.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya aliyejitenga na masuala ya ardhi hiyo hivi majuzi hakuzungumzia swala hilo. Badala yake alizungumzia umuhimu wa askari wa kaunti kuwa na nidhamu wanapoendeleza majukumu yao.
Mtu ambaye ana represent image ya serikali wa kwanza ni wewe. Mama akikwambia hawezi vuka barabara, vile tumeona town hii inaleta matatizo sana kwa watu wengine. Watu wa Cherangani wako na shida kidogo. Na hapa town na Enterprise kucross hapa matatizo kidogo. Unasaidia mama, unamshika mkono, unamvukisha nini? Ama namna gani? Anavuka barabara, unamwambia mama unaenda wapi? Anasema naenda Kenya Power. Unajua mali, wanasema hapana, peleka mama Kenya Power.
Aidha, wakazi sasa wanasubiri kuona iwapo agizo la rais litatekelezwa na ardhi hiyo ya umma kurejeshwa kusaidia ukuaji na upanuzi wa mji wa Kitale. Viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia walitumia fursa hii kuitaka serikali kuhakikisha kwamba inarejesha ardhi yote iliyonyakuliwa katika kaunti ya Trans Nzoia.